Ruto kukoma kuhujumu ugatuzi kwa kuingilia utendakazi wa serikali za gatuzi. Katika ujumbe uliosomwa na mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru katika kongamano la baraza la mawaziri, magavana wameelezea wasiwasi kuwa serikali inatekeleza majukumu ya magavana kikatiba mbali na kuhujumu kazi za gatuzi kupitia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti. Tupate mengi zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Tende Anyola.
Katika siku ya pili ya kongamano la mawaziri eneo la Naivasha, magavana walifungua roho zao kuhusu uhusiano kati ya serikali za kaunti na serikali kuu ndani ya takriban mwaka mmoja na nusu wa Rais William Ruto. Hii leo magavana wakiweka wazi safari haijakuwa rahisi, kwani serikali kuu imedhihirisha kuhujumu utendakazi wake.
The message from the governors is this: they support your government. They are supporting the development agenda, the plan of the Kenya Kwanza, but they are urging that they be given their due space to be governors and to deliver on devolution.
Baadhi ya malalamishi ya baraza la magavana ni kuwa serikali kuu imeingiwa na hulka ya kutekeleza majukumu ambayo kikatiba yametengewa magavana.
Resist the temptation to claw back. It can never augur positively on this government. Let it not be that this government is the one that clawed back. And we have worked very hard to restrain from having fights publicly. But if we are going to hire officers that can be done to do work that is done by county officials, there will be a clash. If you're going to hire agricultural officers to supervise farmers, and we have extension officers supervising farmers, we will have a clash. Why can't we just synergize and work together?
Rais Ruto kwa upande wake amekiri kuwepo kwa tatizo hilo la mkanganyiko wa majukumu, akiahidi kushirikiana na baraza la magavana kutafuta suluhu.
This country had reached a place where it was almost breaking because of centralization of power. And if we claw back everything, it may not happen now. It may not happen in 5 years. It may not happen in 10 years, but there will be a revolt by the people because we will go back to the problems that we had before devolution.
County governments are not our competitors. They are our partners. They are another level of government that we must work with because the Constitution contemplates us working together.
Aidha, amekariri kujitolea kwake kufanikisha ugatuzi, akihoji ufanisi wa serikali zote mbili utakuwa na manufaa kwa wananchi.
Synergy is important and we must hem in and converge our thoughts, our plans, so that we can together change our country.
Rais vilevile akidokeza kuwa taifa la Kenya limejiondoa kwenye hatari ya kushindwa kulipa madeni yake baada ya waziri wa fedha kuchukua mkopo wa pili wa Eurobond.
We must never be in the kind of situation that we have been in the last 2 years, where everybody in the world is waiting for us to go down. We must never find ourselves there.
We are now in a more certain world. Secondly, we are now flexible to use all the other instruments that we wanted to use. Third, the market has understood the strategy. They are quiet now. Actually, we have no noise. And the noise in the exchange rate is actually the positive noise. That is, it is appreciating.
Henry Tende Anyula, Look Up TV.
Naam, asante sana Anyola. Mtazamaji, tukisalia kwenye mji huo huo wa